Secondary school admission risk losing out. Now in Baringo South, tens of them are staring at uncertain future after incessant attacks saw their livestock, which is their only source of income, stolen. Ibrahim Karanja reports on the continued impact witnessed after weeks of skirmishes.
Insecurity in parts of Baringo has for long been described as a humanitarian situation. No one, though, has mentioned that in the erratic, often gory faces, even the government itself is displaced from its own territory, literally. This is a chief's office in Kasiela, one of the villages hit by banditry in March this year. Abandoned just like the many homes still standing in silence. Beyond the lonely homesteads is a story touching on the future of the people who once occupied this land. Children who by now should be joining Form 1 after posting good results in KCPE, unsure of their fate. Livestock, their family's only source of income, was violently stolen in separate incidents at the height of anarchy. Their parents can hardly put food on their table, let alone having school fees paid.
Majina naitwa Rachel Chepchirchir Kimasop.
She sat as a displaced candidate at Chemorongion Primary School, despite having been registered at the now abandoned Kapindasum Primary.
Nilikuwa na 365 nikaitiwa Kapropita, lakini sioni kama nitaenda. Nisipopata msaada siwezi enda.
Her future paralyzed by theft of her father's livestock, at first over 100 goats in 2012, then last year, 30 heads of cattle.
Niko na watoto wawili. Mtoto wa kwanza ako Solian Girls, ya pili ako Ruth Kiptui, na pia niko na huyu
Jitulize. Tulia.
sorry. Na niko na huyu Recho ambaye anaingia form 1.
This is just the first case. Many more are in similar situation, like Wilson Kandie and Evelyn Kendagor, who scored 367 and 357 marks respectively.
Nitiwa Kabarnet Secondary School. Kesho ndiyo kurudi shule, lakini sina yoyote. Mzazi mwenyewe hana yote, aliibiwa, akachukuliwa yote, mifuko 180.
Hata sisi ng'ombe yote ilipelekwa, mbuzi, saa hizi hatuna kitu, ni kuku tu. Na ni mimi ndio nilianzisha hata hiyo kuku ndio ikuje familia. Ni mimi hata ndio nalishanga watoto. Tuko na watoto 8. Wawili wako Kamdasum, alafu wengine wasoma Nyimbe. Sasa natarajia kwenda shule Kabrabita Girls na sina chochote ya kupeleka huku. Nakaa tu juu nimeitwa, mimi nilifanya, I have do my part now. Nataka kila mtu mwenye anajisikia anisaidie nipate msaada yoyote niende shule.
Imenitia hofu sana kwamba hawa waliopita hivi na wakwenda kidato cha kwanza na wenye niko na wao kesho wakipita watakuwa na matumaini kweli shule ya kwenda shule ya upili?
Though the sounds of gunshots has temporarily gone, it is the echoes of sounds of children in a school environment, echoes of a ringing school bell that they are now yearning for, echoes that up until today remain a mirage.
Wakati nilikuwa na mifuko nilikuwa sina shida ya fees. Juu kama ningekuwa na hizo wanyama ingenisaidia. Ningeuza hata kama ng'ombe 5 ama mbuzi 10 ingenisomesha watoto. Lakini saa hii chochote hakuna.
Ibrahim Karanja, KTN News.